Tutasimama kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3, utaandika mstari wa 16 mpaka mstari wa 27. Lakini mimi nitasoma mistari michache hapa nikiwa narukaruka sababu ya muda wetu. Amen. Nasoma sura ya 19 na ule wa 20 kwa jina la Yesu Kristo. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Amen. Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 27. Tunakaa kwa jina la Yesu Kristo. Jana asubuhi hivi nilikuwa na introduce tu, na ilikuwa mwendelezo wa somo ambayo Teacher Rebecca alitufundisha hapa kwa wiki zilizopita kuhusu kubadilishiwa. Amen. Na tulikuwa nataka jifunza sasa namna gani unaweza kurudisha vitu ambavyo vimebadilishwa kwenye maisha yako. Na wakati tunaongelea kubadilishwa, nilisema maana yake kubadilishwa ni kuweka kitu kingine au kwa nafasi ya kitu kingine, kuweka kitu kwa nafasi ambayo sio ya kwake. Nikatoa mfano wa hii tablet, kwa mfano iko hapa, hii ndio nafasi yake ya kukaa hapa. Sasa ukiitoa hapa unaiweka hapa, ina maana kwa namna nyingine unaibadilishia nafasi, na ukirudisha hapa ndio unairudisha kwenye nafasi yake sasa ambayo inatakiwa kukaa. Amen. Hiyo ndio maana ya kubadilisha. Kubadilisha ni kuweka kitu au mtu au neno. Unaweza ukabadilisha neno, yaani neno inasemeka hivi. Nikatoa mfano nikasema kwa mfano Daniel anaenda na simu. Daniel anaenda na simu. Mwingine atasema na anaanza sasa, hapa tulianza Daniel, mwingine sasa anaanza na Daniel anaenda na simu. Unaona, Daniel anaenda na simu na kusema Daniel na simu anaenda na Daniel, unabadilisha nafasi ya maneno ambayo inafanya neno fulani, unabadilisha ile maneno yani inabadilisha hata maana ya neno ambayo uliongea. Bwana sifiwe. Na kuna maneno mengi ambayo imebadilishiwa maana yake kwenye maisha yetu. Mungu akamweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, anamwambia tawala. Alafu shetani naye anakuja mwambia Mungu anasema ukikula tunda ndio utatawala, wakati ameshatawala tayari, kwa sababu maneno ilibadilishwa, ikabadilisha maana yake, ikapeleka mtu kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Na mimi niko nasema hivi kwamba lazima urudi kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuumbia, urudi kwenye njia yako magharibi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kubadilisha inaweza iko, kuna aina mbili katika ulimwengu wa roho. Sababu hapa naongelea kubadilisha ya kiroho. Na kubadilisha ya kiroho kuna aina mbili. Kuna kubadilisha ya kimungu na kubadilisha ya ulimwengu wa giza, ya kishetani. Hii kubadilisha ya kimungu ndio ile ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Alikuja kututoa mahali ambapo tulikuwa tumefungwa kwenye dhambi, alikuja kututoa kwenye laana na mikosi, alikuja kututoa kwenye shimo ambayo tulikuwa tumezama kutokujitambua, akabadilisha hiyo position ambayo tulikuwa tumepoteza. Hiyo position tulikuwa tumepoteza tangu Adamu. Yesu alikufa msalabani ili aturudishe kwenye position yetu. Haleluya. Ibrahimu wakati Mungu anamwambia nitolee sadaka, nitolee mtoto wako wa pekee uende umchinje. Ibrahimu akaenda kwenye mlima akataka kumchinja Isaka. Sauti ya Bwana ikamwambia usimchinje Isaka, kuna kondoo hapo pembeni, umchinje huyo kondoo. Yaani Isaka ambaye angechinjwa, lakini kondoo Mungu alikuwa ametayarisha tayari, ikachinjwa kwa nafasi ya Isaka. Ndio mfano wa Yesu Kristo, ambao sisi ambao ndio tulikuwa tuchinjwe kabisa, sisi ndio tulikuwa tumehukumiwa, lakini mtu mwingine akachukua hiyo nafasi.
Akatuweka kwenye position ambayo Mungu alituumbia tangu mwanzo, akaturudisha kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo mengi ambayo yamebadilika kwenye maisha yako, yamepotea, vitu vimevurugika, vimevurugika kabisa. Ninasema hivi ya kwamba Mungu avirudishe kila kitu, kila file, kila kitu kirudi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapa tulikuwa tunasoma habari za wanawake wawili ambao kati yao kulifanyika operation ya mabadiliko, ya kubadilishiana. Wote wamejifungua kwa kipindi kimoja na walikuwa wanaishi sehemu moja. Inawezekana walikuwa wanakaa room moja ambayo ina vitanda viwili. Huyu analala hapa na mtoto wake na huyu amelala na mwingine. Na mfano wa wale wanawake walikuwa wanaishi maisha mabaya, sababu hawaandiki kwenye Biblia kama waume zao walikuwa wapi. Yaani wamezaa tu, sijui walizaa namna gani. Unaona kuna kuzaa na kuna kuzaa. Haleluya. Mungu akusaidie dada yangu wewe ambaye uko hapa, usizae tu kuzaa, lakini uzae kabisa. Haleluya. Usizae tu kwamba nimezaa. Kuna watu wengine, mwanamke wa heshima, Biblia inasema utaacha baba na mama, utaambatana na mwenzako na mtakuwa mwili mmoja. Hiyo baraka ni yako we dada yangu katika jina la Yesu Kristo. Sasa hawa sababu ya kuzaazaa na inafanya wanalalalala tu ovyo ovyo. Sijui alikuwa wamelewa, sijui alikuwa ametumika mchana, sijui yani kama ilikuwaje tu. Huyu mmoja amelala, amelala ya kipumbavu, ya kujisahau, amengoroma, yani mpaka majirani wakakosa amani. Akalalia mtoto wake. Yani ulalalia mtoto mpaka mtoto anakufa, anashindwa kupumua, anapoteza pumzi. Sijui alikuwa mnene, sijui alikuwa mwembamba, yani sijui, napima kupiga hesabu, yani unaua mtoto kitandani. Haleluya. Mtoto akafariki. Huyo sasa wakati alishtuka kwenye usingizi, mtoto amefariki. Yeah, huyu mwenzangu yuko nalala, ameweka mtoto vizuri, position nzuri. Lakini naye ameshalala mpaka yani amegeuzia mtoto mgongo hivi, mtoto yuko huku naye yuko huku. Amelala zake, amengoroma naye. Haleluya. Hapa nataka nikuambia kwamba mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Sababu unaweza kulala nyumbani kwako, umefunga geti, umeweka na walinzi, kifo haitaogopa kupita huko. Mabaya hayataogopa kukufuata, mapepo itakufuata hadi kitandani. Damu ya Yesu Kristo ndio inakufunika na ndio lazima kabla ya kulala jifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo huyu naye amelala, hakuomba, iko naota sijui mandoto ya namna gani. Mwenzake akakuwa akili, akasema ngoja sasa huyu naye amelala, huyu wake hajakufa, ngoja nichukue wa kwangu maiti nimweke hapo na nichukue wa kwake mzima nimweke huku. Sijui alibadilisha na mavazi, sijui, yani sielewi hata ile muda wote ya zile operation ya mabadiliko. Bwana sifiwe sana. Kuna vitu vingi ambazo tunakuwaga tunaishi, unafikiri uko unatembea huko sawa, kumbe vitu vimeshabadilishwa kwenye maisha yako. Uko unatembea huko usingizi, uko unatembea haujitambui, uko unafikiri mimi ndo fulani, mimi ndo pastor, mimi ndo muimbaji, kumbe yani identity yako imeshabadilishwa. Mimi nina kitu fulani, una kitu lakini kitu ni maiti, umeshawekewa maiti. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke akabadilishiwa mtoto wake. Wakati ameshtuka naye kwenye usingizi, akasema ngoja ninyonyeshe mtoto. Akasema mbona mwili inakuwa baridi? Ameshakufa. Akaanza kulia, akaanza kulia, akalia, akalia. Akalia sana. Huyu mwanamke amelala, wakati sasa ameshtuka kwenye usingizi, yeye akajua kwamba mtoto wake amefariki. Akaanza kulia, akaanza kulia, akalia, akalia, akafanya msiba pale. Lakini ikafika hapa kwenye mstari wa 21, Biblia inasema hivi: nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa hata asubuhi. Anasema hivi, nilipomtazama sana. Alifanya nini? Akatazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Bwana sifiwe. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikuambie hapa, ili vitu ambavyo vimebadilishwa kwenye maisha yako viweze kurudi, kitu cha kwanza, acha kulia. Kilio kinakumaliza ile nguvu ambayo ungetumia kwa ajili ya kusonga mbele. Kwa Kwa hiyo wakati unalia unajigaragaza, yani hii dunia sijui tulikuja kusindikiza wengine, hii kazi mbona hii kazi iko ovyo, nafanya kazi usiku na mchana sipate kitu, hii ndoa, yani mwanaume ananisumbua, huyu mwanaume, unaenda kwa wachungaji, unaenda kwa wachawi, ngoja nimtafutie tu dawa, ngoja tu nifanye hivi. Yani ile kuhangaika, ile kuongea, ile kupiga kelele haitabadilisha kitu katika maisha yako. Situation yote mbaya kwenye maisha yako, yani ukitaka upate solution lazima uangalie sana, utazame sana, futa machozi, angalia. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, inasema na wakati wa shida kaa tafakari. Tafakari, usikae kulialia tu. Kilio hakijawahi kumpatia mtu solution. Huyu mwanamke wakati aliacha kulia, Biblia inasema akaambia mfalme kwamba nilipotazama sana nikakuja kugundua kwamba huyu sio mtoto wangu. Wakati alikaa sana, akatumia akili yake, akarezone, akaangalia vizuri sana, ndo akakuja kugundua kumbe sio mtoto wake, amebadilishiwa. Hautagundua vitu ambavyo vimebadilishiwa kwenye maisha yako kama haujatulia, kama haujakaa chini kuanza kutafakari, kuangalia hii maisha ninayoishi kwa nini? Hii hali ninayoishi kwa nini? Kwa nini hii situation inanitokea? Kwa nini vitu vibaya vibaya vinajirudia rudia? Kwa nini nikianza kazi haiendi mbele? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wakati unajiuliza ile maswali, unaangalia, na wakati unaangalia unatafuta solution ya matatizo yako. Usitafutiage kwa mwingine. Ukianza kushtakiana, huyu itakuwa tu fulani ndo ananisababishia matatizo. Yaani hivi tu mambo yangu haiko vizuri, itakuwa fulani huyo anaendaga kwa wachawi, huyo kwanza wameshaniambia habari zake, huyo fulani. Unaanza kushtaki wengine kwa nafasi yako, haitakusaidia. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo lazima kila kitu ambacho kibaya kinatokea kwenye maisha yako, ukitaka upate solution, ukitaka msaada, usinyoshee mtu kidole. Wewe kaa, tafakari, mimi hapa niko responsible wa hii mambo imenitokea. Kwa nini? Kwa nini? Nilifanya kibaya gani? Nilitereza wapi? Nilifanya nini? Ukitafakari, nikwambie, Roho Mtakatifu atakufunulia, atakwambia hapa ulifanya vibaya, hapa ulianza vibaya, hii kitu uliharibu kwenye msingi. Sababu msingi ukiharibika, hata huku nyumba utapandisha ukuta namna gani, itabomoka tu. Kwa hiyo wakati umetafakari ile, umekaa chini, Mungu atakwambia wapi umekosea. Na ukishajua wapi umekosea, tayari umepata njia ya kupata solution yako. Wakati mtu unaumwa, unaenda hospitali, hautafika tu, dokta, kichwa inaniuma, anakuambia kamata hii dawa. No, lazima afanye vipimo, atakuuliza maswali. Ulisafiri? Nilisafiri. Wapi? Wapi huko? Wapi huko? Anaangalia kule kuna mamustike sana, anaandika. Okay, ulikunywa dawa gani? Nilikunywa hivi. Una nini? Kuna kwenye familia yako kuna hii magonjwa? Ndio, anaandika. Kuna nini? Yaani hapo iko anatafuta ajue msingi, source ya tatizo. Haleluya. Hauwezi kutriti tatizo, inatakiwa utriti kwanza msingi. Kwa hiyo huyu mwanamke, kitu ambacho anatufundisha, aliacha kulia, akatafakari sana, akatazama sana, na wakati alitazama akaja kugundua ya kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, nimebadilishiwa. Mungu akusaidie uwe na muda wa kukaaga kila siku. Ukishinda siku imeisha, kabla ya kulala unafanya evaluation, hivi siku ya leo imekuwa namna gani? Nimefanya nini? Nimefanya kitu kizuri ambacho sitajutia kesho. Yani unafanya evaluation, utasikia tu Roho Mtakatifu atakwambia hapa ulikosea, hapa ulifanya vizuri, ongeza tena bidii, ongeza tena. Na unamshukuru Mungu, unamuomba Mungu, unamuomba msamaha kwa yale mabaya ambayo ulifanya, na unalala ukiwa salama. Na kesho nikwambie, utaona ya kwamba vitu ambavyo ulikosea jana hautavikosea tena kesho. Bwana sifiwe sana. Walipofika hapo sasa, ile wakati yule mwanamke alipotafakari sana, ndio ikawapatia sasa njia ya kuenda kwa mfalme. Kitu cha pili ambacho kitakusaidia kuweza kurudisha vitu ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako. Kitu cha tatu, cha kwanza nilikwambia acha kulia. Cha pili, angalia sana, angalia vizuri sana. Na kitu cha tatu ni kwamba Enda sasa kudai haki yako. Haleluya. Enda kudai haki yako, sababu umeshajua huyu mtoto sio wa kwangu, hii maiti sio ya kwangu, huyo mtoto aliye hai ndio wa kwangu. Hautabaki kimya useme okay, pale utakuwa hauko responsible. Mtu ambaye unasusia maisha yako, una nia ya maisha yako, utaenda sasa kuenda kudai haki yako. Na haki utaidai wapi? Utaenda kuidai kwa mfalme. Biblia inasema hawa wanawake wakati wamebishana sana mle ndani, huyu ni mtoto wangu, huyu sio wangu, huyu ni wako, huyu ni si wangu, hii nini, wamebishana sana. Huyu mwanamke akasema, mbona hivi kama tunabishana sana hatutapata solution, sitapata solution kujiuliza, kubishana na huyu mtu, huyu asijui kama iko kuvya ngapi, huyu amefanya. Yani wakati unaona unataka kupoteza nguvu zako, enda kwa mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Zamani hatukuwa na access ya kuenda madhabahuni kwa Mungu, hatukuwa na access ya kuenda kumlilia Mungu. Yaani kama una tatizo, kama una dhambi, kuna kitu unataka kutengeneza na Mungu wako, lazima upitie kwa makuhani, upitie kwa kuhani mkuu ndo aende kule kwenye patakatifu pa patakatifu kuenda kukusemea. Lakini sikia, wakati Yesu amekufa msalabani, pazia ambayo ilikuwa inatutenga na Mungu ikachanika mara mbili, access ikawa free. Una uhuru wa kuenda kwa mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo, na ukaenda kudai haki yako. Unamwambia Mungu, hii magonjwa sio ya kwangu, haukuniumba ili niteseke na magonjwa. Unasema pale msalabani ulipigwa ili magonjwa yangu ipone. Mungu, baki na hii magonjwa, damu yako itakase, utaona magonjwa yako yatapona. Unaambia Mungu, kazi yangu, mbona hii kazi yaende vizuri? Ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Mungu, kazi yangu nataka ianze kubarikiwa, nione faida. Ukienda kwa mfalme wa wafalme kudai haki yako, Mungu hatakaa kimya. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke akaenda kwa mfalme. Mfalme sababu ni wa haki, akachukua panga akasema, yes, nataka kukata huyu mtoto mara pili. Unajua neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni haki, neno la mfalme haliwezi kutoka bure. Yaani mfalme akisema lazima mambo yatikisike, lazima mambo yabadilike. Acha Mungu aseme neno katika maisha yako siku ya leo. Yale ambayo yalibadilishwa kwenye maisha yako, acha Mungu wa haki asimame na kukurudishia cha kwako. Vile ambavyo viliibiwa, acha mfalme atamke neno ya kurudisha. Pokea vya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme akachukua panga akasema, namkata huyu mtoto. Akamrudishia mtoto wake. Kilichobadilishwa kimerudishwa. Bwana sifiwe sana. Na maombi yangu magharibi ya leo ya kwamba chochote ambacho kilibadilishwa kwenye maisha yako, kuna jina ambao wamekupatia. We dada wanakuita shangazi, we kaka wanakuitaga tu, wameshakupatia kajina mvuta bangi fulani, yani kajina fulani mbaya tu, na ile jina inaendelea kuonekana na kuzaa matunda kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Majina mabaya ambayo umepewa, ma identity mbaya ambazo umepewa, tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Urudishiwe identity yako ya mtoto wa Bwana, ya mwana wa Ibrahimu, ya mbarikiwa, ya mheshimiwa, ya kichwa, ya mpakaliwa, ya muinuliwa. Ndio jina lako wewe, sio wa chini, lakini ni wa juu katika jina la Yesu. Sema mimi ni wa juu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuprocess ili vyote ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako viweze kurudi. Bwana sifiwe. Na magharibi ya leo nataka utafakari tu kwa dakika mbili. Kitu gani kimebadilishwa kwenye maisha yako? Inaweza ikawa imebadilishwa sababu ya makosa yako. Umelala usingizi kama ule mwanamke amejisahau. Mwambie Mungu, nisamehe kwa hii usingizi ya kupitiliza. Niko hivi sina pesa leo sababu nalalaga sana. Wananiambia tuamke tuende ibada asubuhi, mimi nimelala tu. Kwa hiyo unakosa pesa wakati wengine wanazipata, wewe umezikosa sababu ulifikiri unajitendea haki, ngoja nilale ka usingizi kanakuwa katamu, kumbe unapoteza. Waambie Mungu nisamehe sababu uzembe wangu umenikosesha, umefanya kwamba vya kwangu watu wengine wamechukua. Biblia inasema mtoto wakati ni baby hivi, ni mtoto hajajitambua, baba yake anafariki, anamwachia mamilioni. Huyo mtoto kama hajajitambua atabaki kuwa mtumwa. Wale wafanyakazi wataenjoy. Watu wengine wanaenjoy vya kwako sababu haujitambui. Kwa hiyo mwambie Mungu leo, najitambua na nakuomba Mungu nisamehe. Ukishaomba msamaha, anza kudai sasa vya kwako. Bwana sifiwe sana.